Tuko katika wilaya ya Mbarali kwa ajili ya kukutana na wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi, kukutana na wamiliki wa silaha binafsi, kuhakikisha kwamba tunawapa elimu na kuwajengea uwezo wa kumiliki hizo silaha, lakini pia kufahamu matumizi sahihi ya hizo silaha na pia utunzaji. Tumeona kwamba kumekuwepo na changamoto katika matumizi, wamekuwa wakizitumia kinyume na ule utaratibu ambao waliuomba kwenye kamati za ulinzi na usalama kuanzia kijiji, kata mpaka kamati ya usalama ya mkoa. Sasa kumekuwepo na baadhi wana misuse matumizi ya hizo silaha. Ndio tukaona sasa tusiwaachie tu, tuje tuwajengee uwezo ili waweze kuelewa. Tumeona wengi pia wanazisahau kwenye maeneo ya starehe, sio hapa Mbarali lakini maeneo mbalimbali. Sasa tukaona ni bora tufike kwanza kuwaona hao wamiliki, waweze kuwapa elimu utunzaji wa hizo silaha na matumizi yake, lakini namna ya usafishaji wa hizo silaha, kwa sababu wengine wanasema ni mbovu, tukija kuziangalia unakuta ni nzima, ni kwa sababu hawazisafishi. Kwa hiyo changamoto tumeweza kuwaelekeza namna gani wanaweza kuzisafisha silaha zao zikawa nzuri, zikawa zinafanya kazi kwa muda wote, lakini pia kuhimiza kuzitumia hizo silaha kwa kuhakikisha kwamba wanaimarisha ulinzi katika maeneo yao kwa kujilinda wao wenyewe na watu wengine, lakini pia kulinda mali zao, kuhakikisha kwamba haziingiliwi na hao wezi ambao wanakuja kuiba, kwa mfano wezi wa mifugo, lakini pia na wanyama wakali ambao wanavamia kwenye maeneo, waone namna ya kuweza kujilinda. Lakini pia tutashirikisha idara hii ya wenzetu TANAPA watusaidie kuona ni namna gani hao wanyama ambao wanavamia kwenye mazizi ya wafugaji wanawapa elimu gani namna ya kuweza kujilinda, kuhakikisha kwamba hao wanyama ambao wanakuja hawavamii na kuharibu, kuua mifugo na kuwaletea hasara.
Kwa jina naitwa Assistant Inspector Mgaza kutokea kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Mbeya. Leo katika kukutana na wadau wamiliki wa silaha za kiraia, makampuni ya ulinzi na watu binafsi, tuliwafundisha na kuwaelekeza baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunaona hayako sawa au kwa namna moja walikuwa wameyasahau. Jambo la kwanza tuliwakumbusha namna kanuni nne za umiliki wa silaha, ili katika utendaji wao wa kila siku waweze kuwa wanakumbuka ni vitu gani vya kuzingatia. Nyingine tuliwakumbusha pia kanuni au sheria za mlenga shabaha, ni vitu gani mtu afanye ili aweze kulenga shabaha au kupata shabaha yake vizuri. Pia tumewakumbusha na kuwasisitiza usafishaji wa bunduki na utunzaji wake. Pia tumewakumbusha bunduki hizo matumizi yake sahihi ni yapi. Kwa mambo yote tuliyoyafundisha na kuwakumbusha wamiliki wa kampuni binafsi hapa wilaya ya Mbarali, pamoja na wamiliki wa silaha binafsi, yote hayo tuliyowakumbusha, ikiwa watayafata na kuyatekeleza, maana yake itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu tutaepusha madhara kwanza kwa mtumiaji mwenyewe wa silaha, lakini pia tutapunguza madhara kama sio kumaliza kabisa kwa jamii.
Mimi naitwa Juma Ali Musira, ni mmiliki wa silaha kwa matumizi binafsi. Haya mafunzo yamekuwa ni mafunzo muhimu sana kwa sababu yametukumbusha namna ya kutumia silaha, namna ya kuhifadhi, kufanya usafi wa silaha ili tuweze kuwa na kitu ambacho kitafanya kazi wakati kinapohitajika. Kwa kweli mafunzo ya namna hii yangekuwa yanatokea mara kwa mara, ni muhimu sana kwa wamiliki wa silaha.
Mimi kwa majina naitwa Baraka Yohana Lengeke, ni mkuu wa ulinzi Kapunga Rice Project. Kwa mafunzo tuliyopata leo kupitia kwa RPC wa mkoa wetu wa Mbeya, kwa kweli yametupa elimu kubwa na tumejua jinsi ya kuiheshimu silaha na kutunza silaha.
Naitwa Abdalla Hamisi Mponji, natokea kampuni la ulinzi la Hosema Security. Kwa mafunzo haya niliyoyaona leo, nafikiri ni jambo ambalo mimi sikulitegemea, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mimi nimekuja kuviona hapa ni vigeni, hususan matumizi ya silaha na namna gani ya kushika silaha, pia na uzembe unayofanyika Kwenye makampuni mengine ambayo hususan wanayotumia silaha. Mimi binafsi nafikiri hili jambo nitafikishia na wenzangu. Sisi kama makampuni kusaidiana na jeshi la polisi, tunaamini tutakwenda kushirikiana na wenzetu kuondoa changamoto zile za matumizi ya silaha.